Kupitia 90.1 Singida, 91.5 Babati Manyara, 90.9 Tabora, lakini 94.8 Shinyanga, Geita kule mnatupata, Chemba pamoja na Kondoa pia 91.5. Sasa moja kwa moja hapa naongea na mwenyekiti wa hamasa katika kamati za mikoa Nashir Malunde, tukizungumza naye tuone hali ikoje katika hamasa kwa upande wa SMAUJATA, kwa maana vitendo vile vya kupinga ukatili wa kijinsia. Nashir Malunde, karibu, lakini ni vyema uweze kujitambulisha mwenyewe. Habari za asubuhi.
Salama salama, ndugu kiongozi. Kwa majina naitwa Nashiri Malunde. Mimi ni mwenyekiti kamati vijana hamasa SMAUJATA Taifa upande wa uraiani. Ndiyo, na ningependa kuzungumzia hali halisi ya mwenendo, namna hamasa inavyokwenda na mpaka tulivyoanza na kufika sasa hivi.
Mm-hmm.
Kwanza tutambue SMAUJATA ni kampeni yenye maana ya shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania, ambao kampeni hii imezinduliwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Waziri mwenye dhamana Dr. Dorothy Gwajima. Kampeni hii imeanza kupeperushwa rasmi tarehe 16 ya mwezi wa 6 2022, siku ya mtoto wa Afrika. Hamasa kubwa inayofanyika na idara ya hamasa taifa na usajili, kwanza ni kuipelekea elimu jamii juu ya masuala yote ya kikatili, ambayo sasa tuna njia tofauti tofauti ya kuipeleka elimu hiyo. Tunaipeleka elimu hiyo kupitia makongamano, tunaipeleka elimu hiyo kupitia ziara mbalimbali. Na tunaposema hamasa, tumepiga hatua kubwa, kwa maana ilianza kwa ngazi ya taifa, lakini mpaka leo tunaposema SMAUJATA imeenea mpaka vijijini huko. Hiyo yote ni nguvu ya hamasa, na malengo makubwa ni kuifahamisha jamii kunako masuala ya ukatili na namna ya kuondokana kutokana na masuala hayo. Tunazo namba za wizara husika, tunazo namba za wadau wanaohusika na masuala ya ukatili ngazi zote kuanzia kata mpaka taifa. Kwa hiyo idara yetu imejikita zaidi kuielimisha jamii, kuifahamisha, kupambanua, kuweka bayana yale masuala yote ambayo yanakuwa ni kikwazo cha maendeleo na ustawi bora katika jamii. Kingine, hali ya hamasa kama ulivyoeleza ndugu mtangazaji, tuna mwendelezo mzuri toka tulipoanza mpaka tunapofika hapa. Mwamko ni mwingi, tuna mashujaa wengi, kwa sababu unajua kampeni hii ni ya kujitolea, lakini ina watu wengi, ina mashujaa wengi waliojitoa kwa moyo kuhakikisha masuala ya kikatili na vitendo vyake viovu vinakwisha katika jamii zetu za Kitanzania.
Aha, sawa. Na hapa ambapo tulipofikia, unaona hali inaridhisha kwa hamasa, tukisalia hapo hapo katika upande wako?
Nikuhakikishie hapa tulipofika, hali ya hamasa inaridhisha na tunazidi kuiboresha kila kukicha. Idara imejipanga kupitia ngazi za mikoa, ngazi za wilaya, ngazi za kata. Upande wa hamasa tumejipanga vyema na hali inaridhisha.
Sawa. Unawaambia nini sasa mashujaa wakati tunahitimisha? Unawaambia nini mashujaa mbalimbali hapa nchini Tanzania na kuendelea na hii hamasa? Kama ulivyosema ni kujitolea, na ni kweli kwa sababu hata sisi pia tumo tunaona. Unawaambia nini ili kuweza kuendelea kufanya hamasa, lakini hususan vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia viweze kuondoka? Hivi muda uliopita nilitoka kuzungumza tukio moja la baba mmoja hapa mkoani Singida, amewalawiti watoto wake wawili watatu, mmoja wa kiume, mmoja wawili wa kike, mmoja wa kiume, no, wawili wa kiume, mmoja wa kike.
Ndio.
Lakini bahati nzuri amepatikana na amefungwa miaka 30 jela. Lakini hivi vitendo vimekuwa vikiendelea. Unawaambia nini ili waweze wapate nguvu zaidi?
Neno moja la kuambia mashujaa wote nchini Tanzania na Watanzania wote wazalendo wanaowiwa na maendeleo bora na ustawi, kwamba swala la ukatili limekuwa ni changamoto na linatokea kwa muktadha tofauti tofauti na sababu tofauti tofauti. Sasa kama mashujaa tuliobeba bendera na Na kujidhatiti kufanya kazi hii kwa weledi, kwa sababu kufuatilia ukatili ni swala mtambuka. Ni kwamba tunataka tuifuate jamii moja kwa moja, uso kwa uso, bila kuchoka, usiku na mchana, ili kubadilisha fikra za wale wengi walioko katika jamii, kwa sababu ukatili unafanyika kwenye jamii huko huko tuliko. Kwa hiyo kuzifuata jamii usiku na mchana bila kuchoka, ili kuweza kupambanua, kuwaelimisha na kufahamisha, kuwafumbua macho wote walengwa katika jamii kuhusiana na vitendo hivyo, mara anapoona viashiria au ukatili wenyewe, au kutoa taarifa wapi na kwa wakati gani, na ili apate msaada. Kwa hiyo ni kujidhatiti, kujitoa kikamilifu kwa hali na mali usiku na mchana, ili kuhakikisha sasa jamii zetu zinabaki kuwa salama kama tulivyoplania katika dhamira zetu.
Mimi naomba nikushukuru sana ndugu yangu kwa muda wako ambao tumeweza kuutumia hapa, na tuseme kwamba kazi iendelee, lakini pia tuendelee kupinga na kukataza masuala haya ya ukatili.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Haya bwana, huyo ni Nashir Malunde.